Katika jitihada za kutaka kuirudisha heshima yake ambayo ilikuwa inaonekana kutaka kupotea na kuchukuliwa na mtoto wake wa kwanza ambaye ni Harmonize, Diamond Platnumz anataka kututhibitishia kwamba yeye ni Diamond Platnumz na siku zote atabaki kuwa ni Diamond Platnumz. Tunatazama kwamba ndani ya miezi miwili Diamond Platnumz ameachia ngoma tatu mfululizo ambazo zimekuwa ni hit song. Alianza na The One, akaja Inama, and this time ameachia Kanyaga ambaye ni bonge la hit, bonge la ngoma ambalo limekuwa na mapokezi makubwa sana kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, vituo mbalimbali vya utangazaji mpaka mtaani. Haya sio maneno yangu, bali tunaangalia mapokezi ambayo ngoma hii hapa hivi imeyapata. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri na unafuatilia vizuri burudani ya entertainment ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, basi utakubaliana na mimi kwamba miongoni mwa ngoma ambazo zina bank noma noma na zimekuwa na mapokezi makubwa sana, Kanyaga inaweza ikawa kwenye listi hiyo. Hauna taarifa eh? Unashangaa. Kama hujui basi nikujuze ni kwamba siku ya jana, nazungumzia masaa 17 ama 18 yaliyopita, Diamond Platnumz aliachia ngoma yake mpya inaitwa Kanyaga na akaiweka kwenye official YouTube ya Diamond Platnumz. Ngoma hii ikawa na mapokezi makubwa sana ikiwa ni audio pekee, lakini alichokiona Diamond Platnumz baada ya kuona mapokezi haya makubwa, akawauliza mashabiki zake kwamba wanataka video lini. Tunaelewa kwamba video ilikuwa imeshashutiwa kwa sababu tuliona vipande vya wakiwa location, wakiwa wanafanya shooting ya video hii ya Kanyaga. Kwa hiyo Diamond Platnumz baada ya kuyaona mapokezi makubwa ya mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kipande cha audio hiyo ya Kanyaga na akaandika maneno yanayosema kwamba mawe juu ya mawe, ila hili pokezi la leo nimelinyoshea mikono, video mnataka lini wakuu? Kanyaga. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ambapo alikuwa anawauliza mashabiki zake wanaitaka video ya Kanyaga lini, lakini comments nyingi hapa ndani zikawa zinasema kwamba leo, kesho, leo, kesho, yani jana au leo, jana au leo. Na of course Diamond Platnumz akaamua kusikiliza maoni ya mashabiki zake na siku ya leo ameamua kudondosha video ya ngoma hii ya Kanyaga, video kali sana. Tumezoea kwamba ngoma kama hizi hapa hivi zenye ujumbe kama huu, mashairi kama haya zinafanywa na watu kama Nay wa Mitego, lakini Diamond Platnumz ameweza kufanya ngoma kama hii hapa hivi na ameweza kumanage kila kitu, ameweza kuvaa husika. Kama bado haujaitazama video hii ya Kanyaga, nenda kaitazame na utaelewa ni nini ambacho nakiongelea hapa. Audio production ya Kanyaga imefanywa na Ace to Keys aka Zombie wa Pluto, lakini mastering yake imefanywa na Riser Classic wa Wasafi Records. Video imekuwa shooted Dar es Salaam, Tanzania, chini ya uongozi wa director Kenny wa Zoom Production. Hiyo ndiyo Kanyaga. Kama bado hujaitazama au kuisikia, ingia kwenye official YouTube channel ya Diamond Platnumz, utaangalia pale kuna video tayari imeishawekwa na iko na speed ya 4G. Tunaamini kwamba video hii inaweza ikavunja rekodi ambazo zilikuwepo, ambazo zimewekwa na Seduce Me, Hallelujah na nyimbo nyingine nyingi ambazo zimepata views wengi ndani ya muda mfupi. Sasa wewe unaonaje hii comeback ya Diamond Platnumz? Amekuja vizuri na atalitetea taji lake ama anazingua zingua tu? Weka maoni yako hapo chini kwenye comments, utuambie chochote kuanzia nyimbo yake ambayo ameirelease na izungumzia ile The One, Inama mpaka hii Kanyaga, kwa sababu tunaelewa kwamba alikuwa kimya kwa muda mrefu sana na amerudi kwa spidi hii ya 4G. Unaonaje comeback yake? Weka maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye hujasubscribe, naomba nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele. Unagusa kengele hiyo mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata stori zote kwa haraka zaidi. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema. Chao.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.